Mheshimiwa Esther Maleko, jiandae Mheshimiwa Mtinga.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa fursa ya kuchangia wizara hii ya kilimo. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi naanzia na ukusanyaji wa maduhuli. Kama ulivyoona Mheshimiwa Naibu Spika, lipo tatizo la ukusanyaji wa maduhuli ambalo limeonyeshwa katika taarifa ya wizara, lakini taarifa ya kamati. Niungane na taarifa ya kamati kama walivyosema Mheshimiwa Naibu Spika, unaona kabisa wao walikadiria kukusanya bilioni 126.1, lakini wamekusanya milioni 600 tu, asilimia 0.48. Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Waziri na Naibu Waziri, na waona bado vijana wana uwezo mkubwa kabisa. Hivi mmekwama wapi? Mtueleweshe. Mnakwama wapi kukusanya kiasi hicho, kiasi kwamba sisi hapa leo tuwapitishie bajeti nyingine wakati mmeshindwa kukusanya asilimia hiyo? Mheshimiwa Naibu Spika, ukiangalia kabisa jinsi ambavyo wameweka makadirio ya mwaka 2023/24 ni bilioni 10. Basi wangeenda basi mweke makadirio hata iwe bilioni 1 ambayo mtaifikia kuliko kuweka bilioni 10 ambayo hamtaifikia kama mlivyokuwa hamjaifikia hiyo mlioifanya. Sasa Mheshimiwa Waziri, unapokuja hapa ni kuombe utupe maelezo. Nini kinaleta utofauti mkubwa sana huo wa ukusanyaji wa maduhuli? Ama makadirio hayako kiuhalisia, mnakwama wapi? Ningependa hilo uweze kuja na utuambie changamoto iko wapi, ama hamna uhakika wa vyanzo vyenu vya makusanyo. Mheshimiwa Naibu Spika, niende kwenye Tume ya Umwagiliaji. Mheshimiwa Waziri wakati anasoma taarifa yake, Mheshimiwa Naibu Spika, katika ibara ya 247 ameeleza kuwa tuna hekta milioni 29.4 zinazofaa kwa kilimo cha umwagiliaji. Zinazotumika sasa ni hekta 727.2 tu, ambayo ni asilimia 2.5 tu. Mheshimiwa Naibu Spika, ukiangalia katika hekta 29.4 tunatumia 2.5% tu kwa umwagiliaji. Ndio maana unakuta kwamba tunaenda kuagiza ngano nje, tunakwenda kuagiza bidhaa zingine kule, kwa sababu hatujaweza kutumia vizuri ipasavyo sekta hii. Na ukiangalia kwa mwaka wa fedha uliopita tulipitisha bajeti na tunamshukuru Mheshimiwa Rais aliongeza ile bajeti ikawa kubwa sana. Lakini sasa twende kwenye sekta ya umwagiliaji ilivyopata fedha. Katika mwaka huu tume iliidhinishiwa jumla ya shilingi bilioni 257.5 kwa ajili ya utekelezaji wa mradi wa umwagiliaji. Hadi Februari 2023, Mheshimiwa Naibu Spika, bilioni 46.687 tu ambazo ni sawa na asilimia 18 ndio zilikuwa zimetolewa kwa ajili ya kutumika. Tunapitisha bajeti na tukishapitisha bajeti zile fedha hazitoki. Matokeo yake huko nje tunaonekana tuna bajeti kubwa, waziri wa fedha yuko hapa, fedha hazijaenda. Kwa hiyo ndo maana unakuta kwamba miradi mingi haitekelezwi. Mimi ni shukuru Mheshimiwa Waziri, kuna skimu ya Mkombozi ambayo iko Isimani katika mkoa wangu wa Iringa ambayo mmeipa shilingi bilioni 55 na kwa kweli inaenda vizuri. Hii skimu mmeipa fedha, lakini skimu nyingine zote nyingine zimekosa, ni kwa sababu hizo fedha hazikutolewa zote. Ni ombi langu, skimu ya Magozi naomba nayo muipe fedha, skimu ambayo iko Pawaga jimbo la Isimani. Skimu ya Nyabula naomba nayo muipe fedha ili wananchi waweze kufanya kazi ya umwagiliaji wapate mazao kwa sababu ndio wanayoyategemea katika uzalishaji mali. Mheshimiwa Naibu Spika, kitu kikubwa ambacho ninataka nikizungumzie hapa ni nini? Usipopeleka hizo fedha, wananchi wanakuwa na hali ngumu ya maisha, wanakosa vyakula kwa sababu kule wanategemea sana hizo skimu. Kwa hiyo wananchi wetu wametutuma, tunaomba fedha ziende kwa ajili ya umwagiliaji. Niende katika changamoto ya watumishi katika sekta hii, hasa maafisa ugani. Mheshimiwa Naibu Spika, tuna mahitaji ya watumishi 20,000, waliopo ni 6,000. Tuna upungufu wa 67%, Mheshimiwa Naibu Spika, wa maafisa ugani. Sasa hii ukiangalia na namna ambavyo waheshimiwa wabunge wengine wamezungumzia kuhusu uzalishaji, unaona jinsi ambavyo tunashindwa kufikia targets zetu za kilimo. Na kwa maana hiyo hatuwezi kuchangia pato la taifa vizuri kama hatuna maafisa ugani. Mheshimiwa Naibu Spika, wakati sisi tuko huko vijijini tunakuwa, ilikuwa maafisa ugani wakija pale kijijini kwa ajili ya kutoa maelekezo, wanaitisha mkutano. Wananchi wanakwenda kwenye shamba moja lililochaguliwa na wanatoa maelekezo. Ningependa kujua utaratibu unaotumika sasa hivi ukoje ili tuweze kuutambua, kwa sababu kweli mmewagawia pikipiki na kwenye bajeti yenu mmeonyesha kwamba mtawapa magari. Tunataka kujua utaratibu ukoje ili wananchi wale wa chini waweze kutumika vizuri. Lakini
Asante. Kengele ya pili.
naomba nimalizie, Mheshimiwa Naibu Spika, kuna vijana tumewapeleka Israeli, wanarudi wakiwa na ujuzi mkubwa. Niwaombe muwaunganishe katika mradi wa BBT ili waweze kuwasaidia vijana wetu kufanya kazi. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Asante. Na waziri ameitikia sawa, mpango huo nao mwenyewe. Mheshimiwa Esther Maleko, jiandae Mheshimiwa Mtinga.
Nakushukuru.